Kukutana hapa kwamba tunataka kuweka utaratibu mzuri wa namna ambavyo tutaweza kushiriki kikamilifu katika kilimo cha pilipili. Na tukaona kwamba ili tuweze kufanikiwa katika kilimo hiki lazima tufuate sheria, kanuni na taratibu, ili upande wa yule ambaye anatuwezesha, ambaye ni mnunuzi aliyepatikana, uweze kupata manufaa yake, na sisi kama wakulima ambao pia ni wasimamizi wa wakulima wenzetu tuweze kupata manufaa hayo na kila mmoja aweze kuyaona. Lakini tukasema kwamba kabla hatujafikia kwenda kulima, maana yake kuna hizo taratibu zote, na taratibu hizo zote ili ziweze kukaa vizuri lazima zifungwe kwenye kitu kinachoitwa makubaliano au mkataba. Kwa hiyo ndio maana huo mkataba tulikuwa tunausimamia ukae vizuri kama tulivyojadili siku ile, kwamba tukaweka vipengele tuvione vikiwa vimebadilika ambavyo vitatusaidia pande zote mbili. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tumeshapitia hii mikataba miwili, tutawapitisha kwa haraka haraka, si ndio jamani? Ili tuweze kuona tunachotaka kuona ni hasa vile tulivyokuwa tumevipendekeza kama vimewekwa, kwa sababu mambo mengine tulikuwa tumeshayajadili na tukakubaliana. Tuko pamoja? Mnaniruhusu kuanza? Asante. Kwa hiyo tukiangalia wakati tunazungumza mtakuwa mnauangalia huu mkataba, si ndio? Tunaanza na ule ambao ulikuwa kwenye Kiswahili tangu awali, si ndio? Kwa sababu katika mojawapo ya maazimio ilikuwa ni kwamba mkataba ule ulioletwa kwa Kizungu ubadilishwe uwe kwenye Kiswahili ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo tunaanza na ule ambao ulikuwa kwanza awali kwenye Kiswahili. Ukurasa wa kwanza hauna shida sana, si ndio? Ni maelezo tu ambayo yanaonesha kampuni inayohusika na ununuzi wa pilipili inaitwaje, jina lake, halafu inaeleza pale kwamba huu mkataba unahusu nini, si ndio? Unahusu ununuzi wa nini? Pilipili kichaa. Na ni kati ya nani? Data Green, si ndio? Investment Limited, na pale kwenye mstari pale maana yake ni AMCOS inayohusika, si ndio jamani? Ambapo maelezo hayo ukifungua pale ukurasa wa pili ndio yatakayo kuwepo pale. Pale katikati kuna maelezo ambayo yamewekwa kwamba ni Data Green Investment, si ndio? Na wanaelezea hawa watu anwani yao wako wapi. Na baada ya kuelezea anwani yao pale kwenye mabano tunaona kwamba huyu ndio mnunuzi wa zao la pilipili. Lakini pale chini kuna muhusika namba 2 ambaye pale yameelezewa maneno marefu kwa Kiswahili ambayo yanafafanua neno AMCOS. Manake maneno haya tunayosema chama cha ushirika cha msingi cha mazao na masoko ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na ambaye katika mkataba huu atajulikana kama, ndio inatajwa sasa lile neno AMCOS kwa Kizungu, Agricultural and Marketing Cooperative Society, AMCOS, mkulima au muuzaji. Kwa hiyo maana yake huyu ni mshirika namba 2 katika mkataba huu. Halafu pale yanaanza sasa maelezo ambayo yanatuambia kuhusu masharti yaliyoko ndani. Kwa hiyo kule ndani kama mnavyoona ukurasa ule wa 3, si ndio? Inaeleza ni namna gani sisi tunasema tutashiriki, si ndio? Yaani tutashiriki katika kulima na huyu mwenzetu katika kununua nini? Hiyo pilipili. Kwa hiyo ukiangalia pale kuna maelezo ya lini mkataba huu utaanza. Si tunaona wote ule ukurasa namba 3. Lini mkataba utaanza na kwamba huu mkataba ni wa muda gani? Wote tumeona ni mkataba wa muda gani? Miaka 3. Lakini pale inaelezwa pia kwamba ikiwa kutakuwa na mzigo sasa umeshapatikana, ni wajibu wa mkulima kutoa taarifa ili mnunuzi aweze kufanya nini? Kununua. Tumeiona hiyo sentensi ambayo ni kipengele cha 3, kipengele cha 2. Nimeomba twende hivi ili tusipoteze muda. Mnaona tuko sawa eh? Ya, kwa hiyo katika kipengele hiki au ukurasa ule wa 3, manake tunaona wajibu tulionao sisi ni kujua kwamba mkataba ni wa muda gani. Si ndio jamani? Halafu kuna wajibu wa mkulima kutoa taarifa kwamba tayari tuna nini? Tuna mzigo. Na kwa sababu ya mkataba huu kama nilivyotangulia kusema, tunaposema mkulima tunamzungumza nani? AMCOS. Si ndio? Manake AMCOS kama pati au muhusika kwenye mkataba huu ndio atakayehusika na kutoa taarifa.
Kwamba sisi tunao mzigo na ni kiasi fulani, ili mnunuzi aweze kuja kununua. Ukurasa wa 4. Kuna yale ambayo tulikuwa tumeshazungumza, si ndio? Yanayohusu mkulima, si ndio? Kuchambua, yani ni wajibu wa mkulima kuchambua nini? Pilipili, kujua kwamba anayaweka katika makundi mangapi? Mawili. Hizi ni safi na hizi ni chafu. Na imeeleza utaratibu wa nini? Wa kununua hizo pilipili, kwamba zile ambazo ni safi zitauzwa kwa bei ya shilingi ngapi? Si tunaielewa hii 100? Hatuna haja ya kuizungumza sana, kwa hiyo iko pale. Na ile ambayo ni chafu imeelezwa kwamba itanunuliwa kwa bei ya shilingi ngapi? 2000. Pale namba 4 pale, ambayo ni kipengele cha 4 kwenye ukurasa huo huo, yani maana yake kwenye maelezo yale ya pale juu inayofuata, inazungumza sasa kwamba huyu mnunuzi ana wajibu wa kutoa elimu. Tulizungumza hicho kitu, si ndio? Ili wananchi sasa wajue kwamba kuna kazi na kuna mradi, kuna zao ambalo lipo la kimkakati linaendelea. Maana yake na ili hawa watu wanaolima waweze kulima pilipili ambayo itakuwa na nini? Na ubora na iweze kuleta tija. Maana yake amejiwekea hapa wajibu huo wa kutoa nini? Elimu, si ndio jamani? Kwa wakulima, ili waweze kwa kupitia wataalamu hao kulima vizuri, waepukane na kutoa nini? Hizi pilipili chafu, si ndio? Si tumeshaona bei ya pilipili chafu? Maana yake tukilima kwa kupata elimu na kukaguliwa vizuri na wataalamu, maana yake hizi bei za 2000 zitakuwa kidogo sana kwenye maeneo yetu, si ni kweli? Ukiangalia pale tena, maana yake namba 4 inazungumza bei ambayo tayari tumeshaizungumza kwenye kipengele cha pale juu, si ndio? Kwamba bei yetu ni shilingi ngapi? 6,100. Lakini pale anazungumza pia habari ya bei ya pilipili kama tulivyokuwa tukwisha tuzungumza, ambayo itauzwa mbichi na bei yake imewekwa. Bei iliyowekwa maana yake ni kama tulivyokuwa tumeelezewa kwamba ukiuza pilipili mbichi maana yake ni sawa na nini? Mara tatu ya yule anayeuza ile kavu. Kwa hiyo bei yake imeainishwa vizuri. Lakini kiasi cha shilingi 100 na yale makubaliano tuliokuwa tumekubaliana ya kulipa kiasi fulani kwenye mfuko nayo yameainishwa hapa. Si ndio jamani? Tulikubaliana kwamba tutakapokuwa tu katika kila 100, maana yake AMCOS itachukua shilingi ngapi? 94 kwa kilo, si ndio? 96 kwa kilo. Alafu ile shilingi 4 inaenda wapi? Kwenye mfuko. Si tulikubaliana hivyo? Kwa hiyo maelezo hayo yamewekwa vizuri hapa kwenye mkataba bayana. Na kwamba ikitokea, si ndio? Ikitokea mkulima atauza pilipili mbichi, nayo imeelezwa kwamba ni kiasi gani ambacho kitakuja kwenye AMCOS. Tumeiona wote? Tuingie ukurasa wa 5. Ni wajibu wa mnunuzi, si ndio? Na ni wajibu panapotokea swala lolote la mauzo haya serikali ipate chake. Kwa hiyo kipengele hicho nacho kimewekwa kwamba panapotokea mauzo yoyote yale, maana yake 3%, si ndio, ya mauzo itaenda kwenye serikali kama kodi, kama ushuru, kama ada. Maana yake hiyo ni kawaida kabisa kwenye nini? Kwenye mazao. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo katika hilo vipengele hivyo tulisema vibadilike kwa mfumo huo na mtindo huo ili viendane na matakwa ya wananchi, viendane na matakwa ya serikali pia. Tukiangalia swala la malipo sasa. Haya malipo nayo tulizungumza kwamba baada ya kuwa mkulima mnunuzi amepata taarifa ya kwamba mzigo upo, na baada ya kufika kwamba amekagua na ameona kwamba sasa imefika, anatakiwa kufanya nini? Kuchukua. Maana yake fedha iwekwe kwenye akaunti, si ndio? Moja kwa moja ya nani? Ya mkulima. Na mkulima tunayemzungumza hapa ni nani? AMCOS, si ndio? Na zisipite zaidi ya siku 5 tangu amechukua nini? Mzigo. Lakini ikaendelea kwamba ikiwa atapitiliza hizo siku ngapi? 5, si ndio? Maana yake kuchelewa huko kukizidi Atatakiwa kumlipa, si ndio, mkulima riba ya 5% na kukizidi kukawa kumezidi mpaka mwezi mmoja ambao ni siku ngapi? Siku 30. Lakini kukawa na njia nyingine kwamba mkulima amevumilia sana, zikafika siku 90 hakuna malipo, maana yake anaruhusiwa kuchukua hatua za kisheria kwa mujibu wa nini? Wa mkataba. Ikaja swala la mbegu. Swala la mbegu tumeelezwa pale kwamba bei ya mbegu, si ndio, kwa kila ekari moja ambazo ni gramu 100 itakuwa shilingi ngapi? Nani anapaswa kununua? Mkulima, si ndio? Na ikiwa mbegu hizo ambazo mnunuzi ametuaminisha kwamba ziko vizuri zikaonekana zimepelekwa shambani alafu hazikuota, maana yake itakuwa ni wajibu wa mnunuzi kumfidia nani? Yule mkulima, ili aweze kupata mbegu na kupanda tena ziweze kufanya nini? Kuota na atimize malengo kama alivyokuwa yamekusudiwa. Baada ya hapo ni kipengele kinachozungumza ukaushaji, si ndio? Katika hili tulizungumza kwamba ukichagua kuuza pilipili kavu ni wajibu wako kugharamia, si ndio, vifaa vya nini? Vya ukaushaji, si ni kweli? Kwa hiyo imeandikwa hapo. Lakini pia na kipimo cha namna ambavyo ukaushaji huo unatakiwa kufikiwa kitapimwa kulingana na ilivyowekwa wapi? Hapa. Lakini ukiamua kuuza pilipili mbichi, si tulikubaliana hapa kwamba manake hautakuwa na gharama hiyo ya kununua nini? Vikaushio. Kuna swala pia la madawa na mbolea limeelezwa kwamba ili mwananchi, kila mwananchi asijitafutie, yani yule ambaye analima asijitafutie namna ya kuweza kutumia mbolea. Manake wameeleza kwamba ni mbolea ipi ambayo ni nzuri na ni namna gani kipimo chake kinakuwa na ni namna gani tunaweza kuipata na kununua. Kwa maana kwamba hizi pembejeo itakuwa ni wajibu wa nani? Wa mnunuzi kuhakikisha kwamba zinapatikana, si ndio? Ili mkulima aweze kuzipata na aweze kuzitumia. Yote haya yamefanya nini? Yamewekwa hapo. Lakini hili la namba 9 pia tulizungumza la majanga ya nini? Ya asili, na lilifafanuliwa kwamba yatakuwa ni asili ambayo hayajasababishwa na upande wowote. Lakini mkulima mkopo wake hautafanya nini? Hautaathirika, kwa sababu watu wa benki walisema mkopo huu una nini? Una bima. Ukurasa wa 7 inazungumza vitu ambavyo ni vya kawaida kwamba katika utaratibu kama nilivyosema kwamba tunafanya haya mambo kwa mujibu wa kanuni, sheria na nini na taratibu. Kwa hiyo mkataba ni lazima ueleze kwamba tuko Tanzania, haiwezekani tukasema sheria zitakazotumika ni za Kenya, haiwezekani tukasema sheria zitakazotumika ni za wapi? Ni za Marekani. Kwa hiyo sheria zinazotumika ni za wapi? Ni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikawekwa kipengele kwamba yamkini katika utekelezaji wa mambo haya mwanzoni huwa tunakuwa tunaona tutaenda 100% bila nini? Bila shida. Lakini ikatokea kuna kukwaruzana. Kwa hiyo kiwepo kipengele kinachoonesha tukikwaruzana tufanyeje. Hatua ya kwanza huwa ni kuzungumza mezani kwa amani, na mkimaliza mnakuwa mmemaliza, mmekubaliana. Lakini msipomaliza, mkataba unaturuhusu ule upande ambao utakuwa haujaridhika na yale mazungumzo na haujaridhika na kumalizika kwa kile tulichozungumza mezani, unaruhusiwa kwenda wapi? Kugonga milango ya mahakama ili kutafuta nini? Kutafuta haki. Lakini inazungumza pia ni namna gani ambavyo mkataba unaweza kufanya nini? Ukavunjika. Kwamba ni kweli tumeanza kwa nia njema na tunahitaji kusonga mbele, lakini mtu akaona kwamba ameshindwa kuendelea, kitu ambacho hatuombei, ila kinawekwa ili mtu asije akaona kwamba mbona nimefungiwa kwenye yai, sioni kama kuna mlango wa kufanya nini, wa kutokea. Kwa hiyo kuna utaratibu kwamba tumeshaelekezwa na kwamba katika kulima kwetu tutahitaji kutumia sana wataalamu ili watuelekeze kila hatua. Lengo ni kupata pilipili iliyo bora, ili ile bei ambayo tumeambiwa ya kununua pilipili ambayo ni safi iliyo bora ndio hiyo tuipate, tusishuke kwenye hizi bei ambazo ziko chini, kwamba unafika pale una mzigo wako 90% ni ile ambayo tunasema ni chafu. Hapana. Kwa hiyo ikiwa tutashindwa kumiti au kufikia hayo malengo, maana yake mkataba unaweza ukafanya nini? Ukavunjika, kwamba asilimia kubwa masharti, huyu anaona mwenzangu hajakidhi masharti na huyu mwingine anasema mwenzangu hajakidhi nini? Masharti. Kwa hiyo inaonekana mmefanya nini? Mmeshindwana. Na pia Upande wa mnunuzi umeeleza, lakini pia upande wa mkulima kwamba na yeye, si ndio, akiona kuna masharti ambayo hajafanya nini, hajatimizwa, na yeye anaruhusiwa kufanya nini, kuvunja mkataba. Lakini kwa sababu tumesema kuna kumaliza matatizo na migogoro, hatuwezi tukafikia tu kwenye nia ya kwamba mimi nataka tu kuvunja nini mkataba. Lazima kama kuna mgogoro tufanyeje? Tusuluhishe, tumalize. Manake njia ya kwanza tunayotamani kuiona ni kusuluhisha kwanza, yaani tumalize, tuendelee. Ikishindikana hapo, yani kwamba imeshindikana kabisa, ndio tuende kwenye hatua ya kuvunja mkataba. Lakini pia tukasema tuweke kipengele kingine ambacho mnakumbuka wakati mkataba ule wa awali umekuja hakikuwepo, kwamba ni lazima tukubali kwamba wakati mwingine haya tuliyoyakubaliana tukiingia kwenye kazi yenyewe tunaweza tukaona kuna utofauti. Kwa hiyo tunaitana, manake ule upande unaoona kuna utofauti unatoa taarifa upande mwingine, tunaitana tena, tunakaa tuone kama kuna namna ya kufanya nini, ya kurekebisha. Kwa hiyo kuna kipengele ambacho kinaruhusu kwamba mkataba huu unaweza kufanya nini, ukarekebishwa katika masharti yake. Baada ya hapo ni ukurasa wa mwisho ambao unazungumza sasa ni watu gani, kama tulivyowazungumza kwenye ukurasa wa kwanza na wa pili, wanaoruhusiwa kusaini mkataba huu, si ndio? Kwa hiyo watu hao kwa sababu tayari tumeshawazungumza, maana yake ni AMCOS na kampuni. Ni AMCOS na kampuni. Upande wa kampuni maana yake atasaini mtu ambaye anahusika na anaruhusiwa na kampuni kusaini na atakuwa na shahidi yake, lakini upande wa AMCOS pia atasaini pale ambaye nafikiri ni mwenyekiti, na pale shahidi yake atakuwa ni nani? Ni katibu. Kuna swali ndugu zangu katika mkataba huu wa kwanza? AMCOS pale ni ukurasa wa mwisho kule, ukurasa wa 9. Kuna sehemu imeandikwa jina, si ndio? Majina yako matatu mwenyekiti. Pale palipoandikwa jina, majina yako matatu, mwenyekiti wa nini? Wa AMCOS. Kuna miandiko ambayo huwa ni mikubwa sana, huwa inagoma. Yaani ukimpa karatasi anasema hii karatasi kwa kweli hainitoshi. Sasa jitahidi huo mwandiko utoshe kwenye ule mstari, si ndio jamani? Majina yako mangapi? Tumeyaandika kwa herufi kubwa. Tuko na wenye viti eti?
Na kopi ziko tatu.
Na kopi ziko ngapi? Ziko 3.
Tumesema tuulize kabla hatujasaini.
Mnataka kuuliza kitu kabla mjasaini? Ehe.
Mimi hapa.
Karibu.
Asante mwanasheria. Sisi kule tuliko, hasa kwa AMCOS yangu na wakulima wangu wengi, maeneo mengi wamelima pamba ambayo wanategemea kulima pilipili, na huu mkataba leo tunausaini.
Ndio.
Je, kufikia kuvuna
Pamba na wanatarajia wakitoa pamba ndio waweke pilipili.
Sawa.
Umepata majibu baba? Au una wasiwasi shambani?
msimu wa pamba huwa unaisha mwezi wa 4.
Tola.
Idadi ya ekari kwa
Kwenye mkataba.
mkataba si uko wazi?
Hakuna kwenye mkataba.
Si uko wazi?
Uko wazi.
Kule unakotoka. Maana yake jina la AMCOS litakuja kuandikwa huku, sio huku kwenye kusaini. Yaani tunaiona hii hapa, kulia hapa. Yaani kwenye kona ya kulia hapa. Sahihi, sahihi tu. Jamani, kwa kilugha tukisema kila page, tusemeje? Kila ukurasa mwenyekiti niwekee saini hapo nilipoelekeza.
Vijana wa Mayele nyinyi. Lazima mkae.
Ni mkataba wa kwanza, ambapo mkataba wa kwanza unahusu kununua pilipili, yani ni mkataba wa ununuzi wa pilipili ambao unahusisha watu wawili, ambapo ni kampuni ya Data Green Investment na AMCOS. Na sasa baada ya kuwa tumeangalia vipengele hivyo na tumesaini kwa ukamilifu, hatua inayofuata ni kwamba upande wa kampuni wataenda kusaini, na baada ya kusaini mkataba huo sasa nakala itarudi kwa ajili ya halmashauri na kwa ajili ya AMCOS, kwa sababu ni haki ya wahusika wa mkataba kila mmoja kuwa na nini, na nakala ya mkataba huo. Sawa jamani? Kwa hiyo tumeshafunga ule wa kwanza. Na sasa hatua inayofuata tunaingia mkataba wa pili, ambao mkataba wa pili sasa unahusisha wahusika watatu. Mhusika wa kwanza atakuwa ni chama ambayo ni nini? AMCOS. Mhusika wa pili atakuwa ni Data Green Investment Limited ambayo ni nani? Ni mnunuzi. Mhusika wa tatu atakuwa ni Azania Benki ambayo ndiye atahusika na ulipaji wa fedha zote. Maanake yeye yuko pale katikati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba analipa AMCOS, alafu analipa nani? Analipa mnunuzi, au wakati mwingine mnunuzi anafanya nini? Anaweka fedha wapi? Benki. Kwa hiyo wahusika wote watatu ni muhimu sana katika huu mkataba tunaoingia. Ndio maana mmeona sasa hivi hatujagawa nakala ngapi? Moja, tunasema hazijakamilika kwa sababu wahusika wote watahitaji kupata nakala yao. Maana yake halmashauri itapata nakala, AMCOS itapata nakala, Data Green Investment ambayo ni kampuni ya ununuzi itapata nakala, na benki ya Azania itakuwa na nakala ya nini? Ya mkataba. Kwa maana kwamba mkataba huu sasa utahusisha watu wote ambao wanahusika katika mradi huu ambayo tunaita ni biashara. Kwa maana kwamba tunaye mkulima, si ndio? Tunaye mnunuzi, lakini tunaye mwezeshaji pale katikati ambaye ni masuala ya nini? Ya kifedha. Kwa hiyo mkataba wetu huu unayo vipengele, si ndio? Na vipengele hivyo ni kama tulivyokuwa tumezungumza kwenye huu mkataba wa awali ambao ni wa kununua pilipili kichaa. Sasa hatua ya kwanza ambayo kwanza tunawashukuru, si ndio? Tunamshukuru mkurugenzi wa Data Green Investment Company Limited ambao tuliwaomba kwamba ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja mkataba huu uwekwe kwenye lugha ya Kiswahili kwa sababu ulikuwa umeandaliwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunawashukuru kuwa wasikivu, wameweza kusikia na wameenda kutafsiri, wameleta, sasa tunaweza tukasoma wote vizuri. Si tumeshausoma? Kwa hiyo kwa sababu tumeuangalia na tulizungumza siku ile kwamba asilimia kubwa ya vipengele kwa sababu vinawafunga watu wote wangapi? Watatu. Tumeshavizungumza kwenye mkataba wa awali ambao ni wa ununuzi wa nini? Wa pilipili kichaa. Kwa hiyo hatua inayobaki ya vipengele vichache navyo tulikuwa tumeshaelezewa kwamba ni namna gani fedha zitawekwa wapi? Benki, ni namna gani mauzo ya pilipili yetu, si ndio, yatakapokuwa yamekamilika, hizo fedha zitatoka sasa kwa mnunuzi kwenda benki, na kutoka benki kuja kwetu AMCOS, na kutoka kwetu kuja kwa nani? Kwa mkulima ambaye ni mwanachama. Na tukasema kwamba yani miamala yote hiyo itakuwa inafanyika kupitia wapi? Hiyo benki ya Azania. Na hiyo benki ya Azania maana yake hatuzungumzi tawi ambalo liko Mwanza. Tunazungumza benki ya Azania tawi ambalo liko wapi? Serengeti. Ili mkulima au sisi AMCOS tusipate shida ya kuanza kufanya nini? Kufuatilia au tuanze kufikiria mbona itakuwa sasa ni gharama kwenda benki labda iko Dar es Salaam, itakuwa hapa hapa Serengeti. Tunaelewana? Si ndio? Hatua ya kwanza tunawaona wahusika, nimeshawaelezea ni wangapi? Watatu. Na wote hawa maana yake tunasema kwamba wote wapo kisheria. Wote wapo. Ukiangalia ule ukurasa wa pili, maelezo yaliyoko pale Lazima tueleze, si ndio? Nini? Kisheria. Lakini ukirudi hapa ukurasa wa kwanza, tunasema uhusiano wa hawa watatu. Yaani kipengele kile pale baada ya jina la chama cha ushirika, si ndio? Data Azania, tunaeleza uhusiano wa hawa watatu ambao ndio umeelezwa ndani ya nini? Ya mkataba. Unaona maandishi yanaanza na kuhusiana na matokeo ya ununuzi wa nini? Wa pilipili, kwamba kuna mnunuzi, kuna benki, lakini kuna nini? Kuna chama. Na wote hawa mnunuzi na hiki chama cha msingi, si ndio, ambayo ni AMCOS, wana akaunti benki ya nini? Ya Azania. Hapa kuna umuhimu wa kueleza kwamba hawa wote wapo kwa mujibu wa sheria. Kwa maana kwamba benki huwa haianzishwi bila kufuata taratibu za nini? Za kisheria. Lakini pia kampuni yoyote haianzishwi bila kufuata taratibu za kisheria za uanzishaji wa makampuni. Na chama chetu cha AMCOS nacho hakiwezi kikawepo pale bila kufuata taratibu za nini? Za vyama vya ushirika. Ndio maana unaona imeelezwa pale kwamba vyote hivi vipo kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Na kama vipo kwa mujibu wa sheria, ndio kuna msingi wa kile kipengele nilichowaambia lazima tuseme kwamba mkataba huu utaongozwa kwa sheria zipi. Na pale nilisema kwamba hatuhitaji kwenda mbali na kupoteza muda kwa sababu tumeshazungumza mengi ndani ya mkataba huu kupitia ule mkataba wa awali. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa, si ndio? Inasisitizwa tu kwamba kama mkulima ambavyo ameahidiana na mnunuzi kwenye ule mkataba wa awali, basi kama ni pilipili tumesema zitauzwa kwa ubora na zitalimwa zile ambazo ni zinatija, ahakikisha anafanya hivyo, si ndio jamani? Ili aweze kupata sifa na kukidhi vigezo vya kupewa mkopo na benki husika ambayo itakuwa ni mwezeshaji wa masuala ya kifedha kama taasisi ya fedha hapo katikati. Tunaelewana ndugu zangu? Na pia wajibu wa mnunuzi nao umefanya nini? Umewekwa pale. Ukiangalia pale kipengele namba 1.1 kwamba mnunuzi lazima athibitishe kwamba amekamilisha mikataba, si ndio? Amekamilisha mkataba wa mauzo ambapo mkulima atakuwa na haki ya kulipwa, si ndio? Kwa maneno yaliyomo ndani ya mkataba. Kwa hiyo ni kile ambacho tumezungumza huku kwamba pande zote mbili sasa zinatakiwa kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa ili huyu mtu wa tatu aweze kutimiza wajibu wake wa kufanya malipo kwa usahihi. Ukurasa wa 4 tunauona hapa inaelezwa bado wajibu ule ule wa nani? Wa mnunuzi, na pia inaelezwa wajibu wa benki kutimiza wajibu wake pale ambapo mnunuzi na mkulima watakuwa wametekeleza wajibu wao. Kwa maana kwamba fedha haiwezi ikahama, si ndio? Au ikatoka kwa mnunuzi kwenda kwa mkulima kama mkulima huyu hajatimiza yale masharti tuliyozungumza kwamba ana mzigo, ametoa taarifa, mzigo umekaguliwa, uko vizuri na umeshanunuliwa na umeshafikia hatua ya kwamba anapaswa kufanya nini? Kulipa. Lakini pia kama AMCOS ambaye ndiye ameingia mkataba huu hajakamilisha masharti yote ambayo mnunuzi anataka, maana yake fedha hizi hazitaweza kuhama kutoka kwenye akaunti ya AMCOS kwenda akaunti ya nani? Ya mwanachama kama mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo maana yake inasisitiza kwamba wote tutimize nini? Masharti kama tulivyokubaliana kwenye mkataba wa awali. Tunasikilizana na kuelewana? Ukurasa wa 5 anazungumza AMCOS, si ndio? Ambaye na yeye ana wajibu kama ambavyo tumeshaeleza kwenye vipengele kwenye mkataba huu wa ununuzi. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yanasisitizwa huku ndio yale yale ambayo tunapewa kwamba tuyazingatie ili tuweze kumrahisishia kazi mtu wa tatu ambaye anaitwa benki na aweze kutekeleza majukumu yake. Ukurasa wa 6 pale anasisitiza upande wa nini? Upande wa benki. Sasa kwa sababu Pande zote mbili tumeshazizungumza kwenye mkataba wa awali. Kwa hiyo hapa kwenye upande wa benki, maana yake ninaweza tukaruhusiwa kusoma kidogo, si ndio? Kwamba benki inasema nini kwa nyongeza ya vile ambavyo tulikuwa tumeshafanya nini? Tumeshavisikia siku ile tulivyokuwa pamoja naye. Anasema benki itatoa mkopo wa pembejeo za kilimo kwa AMCOS. Na AMCOS hiyo kama nilivyotangulia kuzungumza, anasema ni iliyokidhi vigezo vya kibenki kuendana na kalenda ya zao la pilipili kichaa na kwa kiasi cha makubaliano ya mkopo. Namba 2 anaeleza kwamba kwa mujibu wa sheria husika, benki itatunza kwa usahihi taarifa zinazohusiana na miamala ya mkopo na kuzitoa taarifa hizo kwa wahusika wengine wa mkataba huu pale inapohitajika ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mkataba huu. Mkopaji anakubaliana na kuthibitisha kuwa utoaji wa taarifa unaoongelewa na kukusudiwa katika kifungu hiki. Kwa hiyo ni utaratibu wa kibenki kwamba tunapokuwa tumekubali kufungua akaunti kwao, manake taarifa hizo huwa wanatunza kwa ajili ya wahusika tu, na kwamba taarifa hizo watazitoa pale ambapo wahusika watakuwa wanafanya nini, wanazihitaji. Kwamba benki itakuwa na wajibu wa kutoa ushauri wa kiufundi kwa wabia wote katika mkataba huu, ambao wabia hao ni chama cha msingi cha ushirika ambayo ni AMCOS na mnunuzi, juu ya usimamizi sahihi wa fedha na mikopo na uwajibikaji kulingana na kanuni za kibenki. Kwa hiyo panapokuwa panahitaji ushauri, linapokuja swala la mambo ya kibenki, maana yake benki iko tayari kutoa ushauri huo wa kiufundi kwa wahusika. Maana yake wahusika wote wawili. Baada ya hapo inaeleza sheria na usuluhishi wa migogoro. Hilo si tumeshalieleza kwenye mkataba wa awali. Baada ya hapo inaeleza masuala ya kuvunjika kwa nini? Kwa mkataba. Tumeshaeleza kwenye mkataba wa awali kwamba tusipotimiza masharti, maana yake upande unaoathirika sana kama utaona inafaa unaweza kuvunja mkataba. Kwa maana hiyo mkataba kuvunjika, kwa mfano huu tunaozungumza, unategemeana na wabia wote. Wasipotimiza masharti, manake ndipo mkataba huu utaonekana umekosa vigezo vya kuendelea. Kwa hiyo baada ya hayo, manake mkataba huu unakuwa umefika mwisho. Unakuwa umefika mwisho. Na mwisho kabisa ukiangalia ule ukurasa wa 8, maana yake ni ukurasa tunaoita ukurasa wa kusaini. Ukurasa wa kusaini. Kwa hiyo kwa kifupi, huu mkataba ni wa ubia kati ya wahusika wangapi? Watatu, ambaye ni mnunuzi, si ndio? Mkulima ambaye ni AMCOS, pamoja na benki ambaye ni mwezeshaji katika mradi huu na katika zoezi zima linalohusu kilimo cha pilipili kichaa. Kabla hatujafika kwenye ule ukurasa wetu na kuanza kuelekezana, naona kalamu ziko tayari kufanya kazi. Kuna mtu ana swali? Tuingie kwenye ukurasa huo, si ndio?
Naendelea.
Yaani mikataba yote. Yaani hapa kwenye mabano, yaani kale ka mstari kale kalitoroka kalikuwa kanatakiwa kawe hapa.